Na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja nami huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote. Nini hekima? Katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Hawa nao wakaekewa roho ya hekima ndani yao. Bezaleli akaekewa roho wa Mungu na akajazwa sasa roho wa Mungu ili aweze kutenda kazi katika hekima, maarifa na ujuzi wa kiungu. Ambapo tukija hapa kwenye Yese sasa, kwenye Isaya, ndio tunaona matunda yamezaliwa. Daudi, kupitia ukoo wa Daudi matunda yamezaliwa, Yesu amepatikana, na kupitia uzao wa Yesu katika mwili na katika roho kanisa limepatikana. Hayo ni matunda ambayo yamezaliwa. Lakini anasema sasa katika mzizi yake litazaa matunda. Kupitia mzizi, utachukua tu mfano wa mti, kupitia mizizi yake, maanake mizizi ndio roots, ndio chanzo, ndio ina determine mti huu ni wa machungwa ama mti huu ni mwembe. Kwa maanake matunda yatakayotokea juu yatatokana na shina lake, mzizi kule chini. Na sasa tawi linalozaliwa linatokana na mizizi, ambaye mizizi yetu ni nini? Ni kule tulikoshikamanishwa nako. Mizizi inakaa kwenye ardhi isiyoonekana, na mizizi hiyo sasa ndiyo shina lenyewe. Lakini sasa mizizi inanyonya kutoka wapi? Mti unastawi kutoka wapi? Mti unastawi kwa sababu una chanzo cha chakula chake. Chanzo cha chakula chake. Sasa sisi tunakuwa fed, uhai wetu unatokana na nini? Tunarudi Mwanzo kwenye uumbaji sura ya 2 mstari wa 7. Anasema wakati huo kulikuwa hakujachipuka kitu, kulikuwa bado hakuna nini. Mungu akaweka umande kwenye ardhi, akafinyanga udongo, akamfanya mwanadamu. Alafu ndipo akapuliza pumzi yake ndani ya mwanadamu huyu, akawa nafsi hai. Alichopuliza ndani ya mtu ni pumzi yake, ambapo ilikuwa imebeba sasa yule aliyeumbwa ambaye alikuwa hajakuwa halisia katika mwili, akaingizwa ndani ya hilo sanduku lililotengenezwa ili sanduku liweze kumbeba. Kwa hiyo uhai ukapatikana na sanduku likaanza kutembea. Likaanza kutembea kwa maana mwili ukaanza kufunction na kufanya kazi. Lakini ulitokana na nini? Na ile pumzi iliyotoka kwa Mungu, ambaye ndio ule uumbaji uliofanyika kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27, 8 hapo, na mamlaka ikatolewa. Tunachokiangalia hapa sasa, huo mzizi ndio uliozaa matunda. Kwa hiyo uzao wa Mungu ndio maana Yohana alifunuliwa hilo, akasema katika waraka wake wa kwanza wa Yohana sura ya 3, akasema uzao wa Mungu hautendi dhambi. Uzao wa Mungu kwa sababu kielelezo kitokanacho mpaka kimekuja kuzaliwa mti. Kwa mti tutasema ni ule agano la kale, shina kutokea huko kwa kina Ibrahimu, kina Yese wakazaliwa na kadhalika, ikaja ikazaliwa taifa la Israeli, mti huo ukaonekana.
Branches zikaja sisi sasa kanisa, matunda, mitume, branches, sisi kanisa ni matunda yatokanayo na shina. Sasa matunda haya yamezaliwa, lakini matunda haya yamezaliwa ama yametokana na Mungu. Sasa tukitafuta chanzo tutakuta kwamba watu wengi tunaoishi duniani na hata tuliosema tumeokoka, lakini maisha yetu sio sahihi, bado tunanyonya kutoka kwenye mfereji wa Ibilisi. Tunataka kuidefine dhambi, sio dhambi, uovu, kwa sababu nakuta mtu huyu yuko kwenye mkondo ambao mkondo huo lazima akatwe. Ndio maana kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Why? Kwa sababu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Uzao wa Mungu ulianzanaje? Tumeuona sisi, tunauangalia kuanzia kwa Ibrahimu, lakini tuliona hata tumekuwa tukiangalia na hata leo tumerudi kule mwanzo, ambapo hicho ndio ambacho Mungu amekuwa anakiturudisha. Hata Ibrahimu akapatikana, ni uzao wake wa kwanza ulikuwa unarudishwa. Sasa huu uzao ambao unaonekana hapa kwamba umezaliwa, imezaliwa sasa katika mzizi, kupitia mzizi huo matunda yamezaliwa. Na mstari wa pili sasa inaleta point, tunakuja kwenye point yetu. Mstari wa pili anazungumza na roho ya Bwana itakaa juu yake. Roho ya Bwana itakaa juu yake. Na hiyo roho ya Bwana inayosemekana itakaa juu yake, ndio sasa tunakutana na roho ya hekima. Ukisoma Isaya sura ya pili anasema na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima. Na hapa tunaona wakati Mungu anamwambia Musa, nimeweka roho yangu juu ndani ya nani? Ya Bezaleli. Yeye ndio atakayesimamia ujenzi na nimeweka roho yangu ndani yake. Kwa maana yake sasa mamlaka ya kiungu imeshuka, imekaa ndani yake. Roho wa Mungu ambaye ni alikuwepo, alishuka, alikuwepo kwenye vilindi vya maji, alikuwepo wakati dunia ilikuwa hakuna kitu, akatulia juu ya vilindi vile, hata ndio uumbaji ukaanza. Kwa hiyo hapo roho huyo ameachiliwa kwa Bezaleli, mahali ambapo kichwa hakuna kitu, hajui chochote kwamba Mungu anataka nini na hajui namna gani atafanya. Kwa hiyo roho wa Mungu ameachiliwa atulie katika ndani yake Bezaleli, ili uumbaji uanze kufanyika. Uumbaji uanze kufanyika wa ujenzi wa nyumba yake. Kwa hiyo hekima ikawa, maanake roho wa Mungu akikaa ndani ya mtu, ndio nikasema roho saba lazima zitakaa ndani yake, kwa sababu zitatenda kazi ndani yake. Bezaleli alipewa roho ya Mungu, lakini hekima ikaingia ndani yake, maarifa yakaingia ndani yake, haya mengine ujuzi. Kwa hiyo sasa roho wa Mungu akawa anamshauri kule ndani, uweza ukatenda ndani yake, na akatenda kwa hofu na kutetemeka mbele zake Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hakufanya kwa varuvaru kama tunavyofanya leo. Leo unapewa mtu kazi ya Mungu ufanye, unapewa kufagia kanisani. Nyumbani kwako umetoka unafanya usafi mzuri, ukija kufagia kanisani unafanya varuvaru. Haujafanya kupitia roho wa Mungu akae ndani yako, na yamkini roho huyo hayupo. Angekuwepo, roho ya kumcha Bwana ingekuwa ndani yako na ungeifanya kazi hiyo kwa hofu na kutetemeka. Tunamuona sasa huyu Hekima akiwa ndio wa kwanza, na tukamuona Hekima huyo kwa Bezaleli, tunamuona Hekima huyo kwa wale kina Oholiaba ambaye walipewa kuwa wasaidizi wake. Kwa hiyo tunaona timu imekamilika, ufalme wa Mungu uko ndani ya wale wajenzi. Sasa leo mimi sijaelewa, mimi ni mtumishi wa Mungu, hizi ndio roho zinatakiwa zikae ndani yangu ili niweze kujenga nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, the body of Christ, kujenga watu wa Mungu wale wanaoishi hapa duniani, ambaye hawajaokoka, ambaye ni watu wa Mungu wamjie Kristo, na wale ambao wameshapewa nafasi ya kuingia kwenye uwana. Mimi kupitia zile roho zinazokaa ndani yangu, basi ziweze hekima ya Mungu iweze kutoka ya ndani na kuwafundisha watu namna ya kuishi katika maisha ya hapa duniani.
Lakini leo nashindwa kuelewa ni nini kinaendelea, ni nini kinaendelea. Neema ya Mungu iweze kutosha. Lakini anasema roho ya hekima, alafu roho ya ufahamu, roho ya ushauri na uweza. Roho ya hekima na ufahamu na ufahamu, roho ya ushauri, hizo tatu, na uweza ya nne, roho ya maarifa ya tano, na ya kumcha Bwana. Hekima, sorry, roho wa Bwana ya kwanza, huyo ndo dingi mwenyewe, ndio bosi. Roho ya Bwana atakaa juu yake, wa kwanza huyo ambaye hatukuwa tumemsoma. Wa pili tunamwona ni hekima, wa tatu tunamwona ni ufahamu, wa nne tunamwona ni ushauri, wa tano tunamwona ni uweza, wa sita tunaona ni maarifa, wa saba tunamwona ni roho ya kumcha Bwana. Hauwezi kusema umeokoka na roho ya kumcha Bwana haikai ndani yako. Hofu ya Mungu haiko ndani yako. Kutetemeka unapolisikia neno la Mungu hakuko. Na Isaya 66 amesema mstari wa pili b, mtu yule nitakayemtazama mimi na kumwangalia, yule anayepondeka na kutetemeka alisikiapo neno langu. Hivi mbona sisi tunafundishwa alafu hatusikii? Twatoka twenda kutenda dhambi. Roho ya kumcha Bwana haiko ndani. Roho ya maarifa ikikaa ndani yangu, maarifa ya kiungu yatakaa ndani yangu. Hawa mitume hawa tunawaona, roho hizo zilikaa ndani yao pia. Ndio maana waliweza kuyafanya yale ambayo walikusudiwa kuyafanya na wakatimiza. Lakini yako majina ambayo majina hayo yanakaa ndani yetu pia, na hayo ni majina ambayo yalimbeba Kristo.